Tumekusanyika hapa sote hapa tukisubiri majumuisho yaweze kufanywa baada ya kukamilika kwa uchaguzi huu mdogo wa jimbo la Konde. Majumuisho yamefanywa na mgombea wetu ameshakabidhiwa certificate kuashiria ni mbunge mteule anayesubiri kuapishwa kama chama cha ACT kupitia mbunge wake ndugu Mohamed Saidi Issa Kiboribo ameshinda kwa asilimia nyingi sana uchaguzi mdogo wa marejeo wa jimbo la Konde. Tunashukuru wananchi wa jimbo la Konde wote walotoka wakwenda kupiga kura, na waliyafanya haya baada ya kufutwa uchaguzi uliopita ambao haukuwa na ridhaa za wananchi. Leo wananchi wameonyesha uhalisia wao na kile ambacho wanaweza kukichagua na kikaweza kutangazwa. Kwa hivyo hatua moja tulofikia leo, tunasema hatua NEC wameweza kukamilisha utaratibu licha ya kasoro ndogo mbili tatu zilizokuwepo, lakini mwisho tumeweza kupata fomu zetu zote za katika vituo na mgombea leo kuwa na fomu zake zote, na akaja hapa katika majumuisho akiwa na fomu ambazo amezipata katika vituo na mwisho kufanikisha hili. Lakini la pili vile vile tunashukuru vyombo vya ulinzi, hasa jeshi la polisi leo lilifanya kazi yake kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Uchaguzi ulilindwa na jeshi la polisi kwa asilimia kubwa na ulikuwa ni wa amani kabisa na tulikuwa na mashirikiano. Kwa hivyo hii ni hatua mojawapo ya kuelekea huku tunakokwenda. Tunahitaji kupata chaguzi huru, chaguzi za haki, chaguzi zitakazoheshimu sheria na katiba ya nchi. Namalizia hapa kwa upande wangu mimi, kwa niaba ya chama tunawapongeza viongozi wote, kisha Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti kwa sababu ya kifua, lakini meneja wa kampeni, uongozi wa mkoa wa Micheweni ukiongozwa na mwenyekiti wa mkoa Maalim Rashid, uongozi wa jimbo la Micheweni, uongozi wa taifa la Konde, uongozi wa matawi yote 31 yaliyo ndani ya jimbo la Micheweni ya chama, jimbo la Konde pamoja na ngome zake zote. Tunapongeza vile vile ngome ya vijana kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya matawi, ngome ya kina mama na ngome ya wazee, jinsi walivyotoa mashirikiano, wakiwemo wawakilishi wetu wa majimbo tofauti ya Pemba na wabunge wetu na viongozi wote wa maeneo mbalimbali walioleta mashirikiano ya pamoja, wakashirikiana, tukahakikisha leo watu wa Konde wanachagua na walichokichagua wameheshimiwa na wamepewa mbunge wao. Tunaamini mbunge huyu Mohamed Said Issa Kiboribo
Boribo.
atawatumikia watu wa jimbo la Konde katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenda kusimamia haki za Zanzibar ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na masala mengine yote yanayomhusu katika bunge la Jamhuri ya Muungano. Lakini tunaamini vile vile, namalizia, atawatumikia wanachama wote na wananchi wote wa vyama vyote walio ndani ya jimbo la Konde.
Mheshimiwa Dimani, Je, Mheshimiwa mbunge mteule akifika nyumbani akiambiwa na familia ajiuzulu, chama kinatoa maelekezo gani?
Panapo hai na majaliwa na uzima, Mungu atampa umri na atakuwa mbunge wa miaka 5. Hana sababu ya kujiuzulu. Ukashinda kihalali katika jimbo la Konde kabisa.